Najua naangalia nini? Ah, story for another day. Don't mind. Story time season 1 episode 4. Ah, ina hata sijui nianze wapi. Like sweet, extremely mwah, tamu sana hii. Hii nayo kama mtapenda, I don't know. You will be crazy. Kama ya mtapenda, you will be crazy guys. Hii ni tamu sana. Na bila waste time, acha kipindi ianze wasi. Leo story yetu tunaipiga tukiwa tumechill, hakuna mambo mingi, hakuna pressure, hakuna bugdha, mambo iko shega shega. Story yetu nataka tupige tumechill, hata sijui kama tutapea character wetu jina because it is a good story. Hakuna haja ya kupea character wetu jina, wacha tuipeleke tu pole pole, tukiwa tumechill. Tukitaka kumpea jina tutaguess na huko mbele mbele, but let's do our story. So there is this young man, kijana ako hii kitu iko na story mingi. In fact, huyu msee wa hii story yetu ya leo bado ni wa Kitui. Kitui, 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 watu wa Kitui sijui mmeniamulia aje, I'm getting a lot of stories from Kitui. So kijana yetu ako pale Kitui na kijana anafanya kazi ya photography. Anajituma hapo, yeye ni mpiga picha hodari, yeye ni who is the famous photographer in Kenya? Hebu mniambie hapo kwa comment section. Yeye ni huyo msee mpiga picha hodari, anapiga picha mufti, picha safi clean, anaipiga anaipeleka pale Photoshop, anaifanyia mambo zake hapo, picha inatokea ikiwa picha mufti kabisa. This our guy afanyi photoshoot peke yake, anafanya mpaka videography. So ni professional, tunaweza muita professional photographer and a professional videographer. So yeye anafanya photography na bado anafanya videography. Lakini pale Kitui kijana yetu ana face a lot of competition, ana face what we call stiff competition. Juu pale Kitui kama kuna biashara vijana wameamua wanapiga, ni biashara ya kupiga picha. Haijalishi kijana ako na kamera ama hana, vijana wana rent cameras. Kijana ameenda YouTube, ame watch kila kitu, how to shoot a perfect photograph, how to multitask in an event. Kijana anaweza enda hata video kwa event apige videography na photography peke yake, how to edit videos, how to edit photographs. Yani vijana wameamua hii industry hii tunaharibu kuharibu ya hapa tubembelezi. So kijana pale Kitui ana face a lot of competition. Now another thing ni kijana kuwa na kamera. Yes, amepiga piga kazi hapo, hajakuwa kwa industry for long, but ana kamera bado anang'ang'ana hapo, ana save save to do because ni wale wasi wanapenda vitu quality. Anaweza kuwa ako na pesa ya kubuy tu kamera kidogo, lakini hataki. Ana save, akiamua tu siku moja atanunua kamera kubwa. Anataka mashini quality. Mashini akienda nayo kwa event, anaweza hataenda kurelax, akuja apate kamera imeshoot event na imesave kila kitu. Kazi yake ni kuedit. Kama ni picha imeshoot na ikaedit. So anataka mashini imeweza, because he is here to stay. Hayuko kwa industry because eti anataka pesa. Ana pressure because anataka kuown this thing. Anataka kuown this thing in Kitui. Anataka kuown the industry of videography and photography in Kitui market. So yeye ana face competition lakini ajali. Lakini vijana wamekuja na pressure. People are shooting quality images.
Quality images, wanaenda kwa event wanafanya kazi safi. Unapata kupata hata client ni ngori juu wasee kwanza ni wengi, na client akichukuliwa na msee fulani, huyo client huwezi muwin. Client akienda ameenda, so competition is too high. Lakini pesa wanaunda, hawakosi chakula. These guys are surviving by all means possible. So pale Kitui kazi yenye ilikuwa inalipa hao vijana sana ilikuwa kazi ya videography, na kazi ya videography ilikuwa ina happen to times za holidays like December, tuseme August to December, then hapo mwezi wa tano hivyo kulikuwa na hizo ndo miezi zenye zilikuwa na ma event event. So kijana yetu between January to like April, hizo zilikuwa ni zile time unaweza hata fanya kazi yoyote. Kama uko kwa photography, ukisikia opportunity ingine, hata kama ni kwenda kwa event kudecorate, uko hapo umejituma, umeshaingia huko, una decorate hapo, unajengwa doo yako ya siku, unakafunga hivyo. So kijana yetu alikuwa pia anajua decoration. Saa zingine alikuwa anafanya tu kazi yote yenye inatokea, yeye hakuwa anachagua job. So alikuwa anajituma hivyo. Kama hakuna kazi ya photography na videography, anaingia huko. So yeye hakuwa anajali sana mambo na competition. So imekuja ikafika 2021, kijana bado ako Kitui, anajituma vilivyo, ajali mambo na competition, yeye bora afanye kazi yake safi, client amjenge hapo Mukuchu, kijana ajipange na sort life. Anaishi hapo single room ya 4K. Na kijana stori za madem hayuko, ni yeye pesa yake ajilishe, nunua hapo basic needs zake, pesa ingine ya save, alipe rent and that is all. Yeye na wasichana Mimi I belong to God. I belong to God. Yeye hakuwa anajua story ya wasichana, ni yeye na maisha yake na God, hivyo tu. Ako tu kwa wasee, anaenda kwa event, yes, anapatana na wasichana warembo, lakini I don't want you. I'm fighting for my destiny kind of people. So yeye hakuwa anataka story ya wasichana, ni wale vijana walikuwa like a focused man. So kijana ako pale 2021 January, na kama kawaida, si January nimeshawaambia hakuna job. So January imefika, job imeanza kwenda chini, anafanya kazi yote yenye inakuja side yake. And of course nimewambia kijana pia anajuana na mambo na event decoration, mambo na DJing, anajua vitu mingi. So alikuwa pia anaenda hizo event za decoration, anaitwa job za decoration, DJing, but imefika place manzi hata hizo event, hata hizo kazi haziko juu. Remember hizi ni vitu ziko related to events. So kama hakuna events za photography na videography, za kudecorate zitatoka wapi? Juu huwezi decorate nothing, you have to decorate an event. Na kama hakuna hizo events, so hadi hizo jobs haziko. So jobs zimepungua like deadly. Kijana January imeisha, kafanyika kitu hiyo kijana hajaifanya kwa life yake. January ikaisha, ikafika hapo mid Feb, kijana akiwa hajalipa hata rent. Ako like, wait a minute, kwa life yangu sijai kosa kulipa rent. Yani this time round kumekuwa worse to an extent that January imefika ikaisha, na tuko Feb, tuko date 17th na sijalipa rent. Hey, I have to look for an alternative. And you know the guy akasema, you know what, manzee nitafanya job yote yenye itakuja. So akaanza kujituma kwa any hustle. Hakuwa anajali ni job aina gani. Kitu hapo anafanya ni mjengo because alikuwa kijana mwili inakataa, hakuwa na hakuna pia height, huyu hawezi inua block, so hakuweza kufanya mjengo. Lakini ile kazi ingine yote ilikuwa inakuja, manzee alikuwa anaitambaliza hapo vibaya sana. Alikuwa anapiga job like achagui, isipokuwa tu mjengo, because mjengo labda kama anataka mjengo imtume, so hakuwa anafanya hiyo shughuli. Kijana amejituma hapo, amejituma hapo, lakini do haingii. Pesa anapata ni pesa ya basic needs like mambo na food, lakini ya kulipa rent manze inamchachia. Akaongea hapo na caretaker, manze akamwambia, you know what manze, event zimeenda chini sana na sipati do, so mi naweza taka univumilie manze, nione kama naweza pata do before February ishe. Lakini February imekuja bado imeisha.
Hajapata do, hajalipa hata rent, hata hajaguza ya January. Amedaiwa sasa miezi 2. Ye manze akaona hii ni ngori sasa. Hapo naye caretaker amesha involve mpaka landlord, wanampea hapo pressure manze. Manze watu huko wanataka keja. So kama udai kulipa manze tuondokee. Jipange tu like chomoka. 8K ni pesa mingi. Unakaa nyumba ya 4K na hata hujalipa, like unadaiwa aje miezi 2 nyumba ya 4K. Hiyo pesa ni mingi manze. 8K ni pesa mingi. Unajua ushago si kama mtaa, pesa kidogo like 10K manze ni pesa iko na uzito ushago. So bado anaelewa yes, this is a lot of money. So yako hapo ana beg landlord, anamwambia manze, unajua nini? Landlord was a lady, anambeg hapo anamwambia manze, nivumilie tu manze, mambo ijakuwa fiti. Mambo ikikuwa fiti nitakupanga. So unajua mimi sijai chelewa kulipa rent. Manze, na ukiona nimechelewa like miezi 2, jua ni kubaya, lakini I got you, nitakupanga. Nitatafuta venye nitakulipa mkuchu yako, wewe usijali, nitakupanga. Landlord akachila hapo. Lakini sasa imekuja ikafika March hapa date like 20 hapo ikielekea kuisha. Kijana hata hajalipa rent. Sasa anaenda kudaiwa like 3 months. Ile landlord akamwambia, you know what? Manzi, hii story haiwezi. Manzi, lipa rent. In fact, like on ilikuwa, I think ilikuwa date 29 ya March 2021. Landlord alipigia msee akamwambia, you know what? Manzi, kitu yenye utafanya utalipa rent. Nimekuvumilia vya kutosha, na kama utalipa rent, ilikuwa like on a morning, ilikuwa asubuhi. Akampigia akamwambia, wewe utafute leo venye utapata rent. Manze, na kama utapata rent, hii nyumba naona nikikufanyia ile kamambo. Kama utalipa rent, unaweza pata walinzi wawili kwa mlango. Kama utalipa rent. Lipa rent. If not so, two people utapata walinzi wawili kwa mlango. Basi unajua mmoja huwezi access. Yes, uko na access ya mmoja na huyo mwingine huwezi access. So it's either ulipe rent ama kama utalala nje. Au huyo msee akambeg hapo akamwambia, I think it was on a Friday. Akamwambia manzee, you know what? Nivumilie manzee. Before hii wiki ishe, nitakutafutia do yako. Nitatafuta hata kama ni rent ya miezi 2, ikuwa umenidai, ubakie tu kuwa umenidai March. Juu at this point alikuwa amedaiwa miezi 3. Akamwambia manzee, nivumilie nione kama nitapata rent ya miezi 2, unidai tu March peke yake. Madhe akamwambia okay, mi sitakuvumilia. Madhe amesha come to a constant decision, akamwambia manzee, mi sitaki kukuvumilia manzee, nataka mi unilipe do yangu manzee, nilipe mkuchu yangu. Kijana amebeg hapo, amebeg hapo, amebeg hapo. Finally, you know, a mom is a mom. Akamwambia you know what, nimekusikia manzee, what you will do, nimekupea this week basi, nitafutie rent yangu unilipe. Yes, nakufeel na nakuelewa, but manzee, wacha isiishe, wacha isipite hii week. Let me just give you only this week. Tuko Friday, manzee, Monday nitakuwa nataka do. Akijana akasema okay, juu umenipea like 3 days nitafute hii do, nitajituma. So what is there, wewe usinifungie nyumba leo kama venye ulikuwa umeplan. So postpone, sema tu utafunga Monday, nione kama within these 3 days nitapata hata ka event. And believe it, Madhe akamsikiza akamwambia, you know what, nimekusikiza, tafuta hiyo do, nitafunga nyumba yako Monday. Na wakasikizana, wakamake a deal, akamwambia, wakakubaliana hakuna kufunga nyumba hiyo siku, nyumba itafungwa Monday. Kama that is atakuwa amepata do, because alikuwa amepewa 3 days. Okay, kijana akakata simu na akaenda kuchill kwa base fulani na mabeshte wake. Hata wanaoishi akiwa hapo anapigiwa simu, alikuwa dem, akampigia, ni aje? Poa sana. Dem anamuuliza, do you remember me? Jana anamwambia, yeah, I remember you. Yeah, niliacha tukiongea about an event, ulikuwa umeniambia uko na event ya Sunday. Dem akamwambia, yeah, Nilikuwa nimekuuliza kaa unakuanga photographer juu nilikuwa nimekuwa namba yako na best yangu ulimfanyanga kazi, na juu niliona ni kazi safi, ndo nilikuulizanga kama unaweza kuwa photographer kwa event yangu, ukaniambia utakuwa possible kupatikana, utakuwa available, na nilikuwa napiga confirm that the event will happen, na nataka ukuwe photographer wangu. I am going to give you that job. Walikuwa wamekubaliana hapo 15K. Kijana wetu akamwambia, okay, don't worry, I will be available, na of course tebu unaweza nitumia details about the event, ni event ya aina gani, venye itakuwa, unielezee kila kitu about the event so that I prepare myself nikufanyie kazi, nitekeleze kama mambo. Demo akamwambia, okay, don't worry. But demo akamwambia, manze, najua mnaitishanga deposit, but siko kwa position naweza kupea deposit, so is it possible on that day nikupee full amount juu siko kwa position naweza kutumia deposit sahi? I have a lot of things to sort, so na beg nikulipe on that day, ufanye kazi na jioni nikupee do yako. Kijana akamwambia, haina mambo, kama hivyo ndo unataka tukacheze, we will do that. Nitakuja nifanye kazi na on that Sunday jioni manze unipe do yangu. Immediately after kijana yetu kuongea na huyu client, ameingia kusource cameras. Ikakuwa kamera kupata ni ngori juu wasee wengine wako na ma event wameshaanza kujiprepare for events, so kupata kamera ni ngori. Lakini boys akasema, okay, si leo ni Friday, I have tomorrow on the Saturday kutafuta kamera. Tatafuta kamera kesho, wacha mimi ni chill. Kijana amepiga hapo mastori na mabeshte zake, and like after that 30 minutes hapo hivyo akapigiwa simu ingine na dem mwingine beshte yake. Huyo dem akampigia akamuuliza, ni aje bro? Poa sana. Okay, mimi nilikuwa nataka favor moja, sijui kama uko available. Kijana akamwambia, yeah, niko free, hata niko hapa nimechill na mabeshte zangu fulani hapa. Akamwambia, okay, leo nilikuwa na birthday na manzi nimesota kiasi, sijapata like time naweza weka bash, sina do naweza prepare for a bash, but I need you to do me one favor. Nataka picha kadhaa zenye naweza jipost na nitese hapo social media. Sijui kama niko na punch kwa hapa, sijui nikikupea punch unaweza nipiga picha kaa ngapi hivi. Nataka picha kama tano sita hivi because najua wewe una charge picha moja so moja. Kijana akamwambia, usijali because I am free, naweza come side yenye unaweza nitumia location ni come nikupige picha then nichague picha kama tano, between 5 to 10 nikutumie as a way of wishing you a happy birthday. Sio lazima eti nifanye strict ikuwe 5 photos, I can add them up to 10, but at least pia mimi nikuwe nimekuwish ka birthday. Na dema akamwambia ina mambo, so if you are ready to do me that favor, nitakutumia location ukam tufanye hiyo shooting. Nataka tuifanye hapo saa 10. Yeah, nataka tuifanye hapo saa 10. Na hiyo conversation ikaisha. Kijana akaingia kwa kazi ya kutafuta sasa immediate camera, kamera yenye anaweza chukua immediately akapiga picha. So kijana yetu alikuwa hapo na beshte fulani walikuwa wanasaidiana kazi. Akampigia akamuuliza, ni aje bro? Kuna kajob kametokea hapa ya picha immediate, like ni urgent. Sijui kama uko busy unisaidie hapo na kamenje. Kijana akamwambia, siko busy sana, unaweza come over upike kamenje uende ufanye wera, hata sitakulipisha, enda tu ufanye wera because ni urgent. Wewe utanichotea, hata ukisikia kunichotea hata ngapi utanichotea, nita appreciate, but mimi sitakulipisha like nikwambie ati kuja uchukue na amount fulani, because hadi wewe huo unaniokolea time nataka editing juu sikuangi huyo dema huyo boy hakuwa ameiva editing, so huyu kijana yetu alikuwa anamuokolea hiki kama ni mambo na editing. So kijana yetu akitaka kamera alikuwa anajua huyu msee anaweza mpea hata for free, na ikakuwa hivyo, akaishia akachukua kamera and like hapo saa 11 hivi ude mwingine akampigia, wakapatana na wakaenda shughuli yao ya shoot. So wako huko wamepiga job, wamepiga shoot, wamepiga shoot, wanapiga tu shoot wakiconfirm. Walienda kwanza wakarelax ndo demo prepare. Unajua kuna kuanga na changing clothes, mambo mingi hapo, pose, vitu mingi, shooting will take time. So wakashoot mpaka like saa 3 ya jioni. So saa 3 venye ilifika, Si wameshamaliza kushoot, wametoka location, sasa wanaishia home. Huyo demu akamwambia, huyu demu alikuwa na boy wake, akamwambia badala uende ukatafute place utakula food, juu unajua wewe unaenda tu kukula kwa hoteli, si tuishie na wewe kwangu, tuende tukapika hapo food tukule, then wewe utadrop kwako mabaadaye. Ah, na kijana juu ni kibachelor, ni kabachelor hapo, akasema ah, haina ngori, badala niende ni spend do mingi pale kwa hoteli, wacha tu tuende kwako, tukapike tu dish, then tukishamaliza hiyo shughuli, mi nitaenda kwangu nikadoze. Na ikakuwa hivyo, wakaenda hapo wakafanya quick shopping na wakaishia kwa huyu mdemu akiwa na boy wa huyu demu. So kijana alikuwa na feel ako secure because ako na mwenye demu hapa, so haogopi kwenda kwa demu eti utabishiwa mlango. Ako safe, ako na mwenye nyumba, so hakuwa anasikia insecurity yoyote. So wakaishia wakachill huko wakapika. Kijana kwanza ashaingia quick editing, zile quick editing za simu, ameingia hapo edit picha kaa tatu, atumie dem atekeleze kamambo huko social media before afanye final editing. Yeah, wako hapo wamepika chakula inaiva huko saa 6 ya usiku, wanakula na kijana haogopi juu kwake si mbali sana, it's just like 200 meters amefika kwake. So hakuwa anasikia insecurity like anatembea na nani usiku yote, alikuwa tu fiti. Ameserviwa hapo amekula, na ikafika time ya yeye kuzidi, ilikuwa hapo like saa 7 ya usiku. Ah, kijana akawaaga kwa area hapo na msee wa nyumba akamwambia, manze, acha nikutoe hapa nje kwa gate. Ah, isikuwe eti umetoka hapa late na umetoka tu hivi like sijakuzidi, wacha tu nikuzidi. Yeah, because that is ina make sense. Na wakatoka kimoja, akampeleka like hapo, akamtoa tu kwa gate na wakaagana juu wote walikuwa wanajua ni place iko na security, so hakuna place ya kitu ya kuogopa. Akamwambia okay, tutachekiana kesho, wacha mimi nikimbie. Ah, na kijana akazidi. Ah, kijana ametembea ametembea, ameenda amefika kwake. Kufika kwake, guess what happened? You can't guess this, guys. You are not smart enough to guess this. Kijana amefika kwa mlango, anapata askari wawili. Najua venye unafikanga kwako kuwa like unajua ufunguo ya keja, uhitaji kutafuta, ushaizoea, unashika tu like unaingiza tu mkono moja, ukuwa hata ujali juu unajua venye unafunguanga tu. Kijana anaingiza anasikia hapana. Kwani kufuli ni ngapi leo? Eh, manzee kushtukia like kijana amefungiwa keja. Anashika hapo anasikia tu ni kufuli mbili. Anashindwa rada. I thought tulikuwa tumeongea na huyu madhe asinifungie nyumba. Kijana akasikia ameshukishiwa mbaya juu sasa ni saa 7 ndo anafika kwa keja, like ako exhausted, anataka tu aingie apige shower alale. Alafu all of a sudden nyumba imefungwa na mambo zilikuwa zimeshaanza kuingiana. Sasa huyu boys anashindwa like huyu madhe ameamuaje kunifungia nyumba na tulikuwa tushaongea mpaka Monday. Ah, boys akakuwa like sasa ameboeka. Akasimama hapo like 2 minutes akifikiria sasa nitapigia nani manzi? Nitadu nini manzi? Akipiga picha like mabeshte zake wote wenye like ako na wao, wengi wako na magirlfriends na wengine wanakaa na wazae. So ako like sasa nitapigia nani manzi? Lucky enough for him akakuwa ako na beshte mmoja mwenye uka solo. Akampigia akamuuliza ni aje bro? Eh manze kuna blunder imehappen manzi. Manze nilikuwa na shoot leo manze, na sasa ndo nafika kwangu manze. And guess what manze, nimepata manze caretaker wangu amenifungia nyumba manze. Huyo boys akamuuliza wait a minute, na mmeongea na huyo caretaker? Akamwambia zie sijabishia caretaker. Akamwambia tebu enda umbishie juu maybe anaweza kubali kukufungulia before tujue what next, uone kama atakufungulia. Ah, msee akagather hapo courage, akaenda kwa mlango ya caretaker akambishia. Ah, caretaker akafungua, kijana akamuuliza rada. Caretaker akamwambia manze, hata si mimi nimefunga hiyo nyumba manze, ni landlord amefunga manze. Mama wa huku ndo amefunga na ndiye ameenda na key. Ameniambia manze hawezi kufungulia nyumba ukuja msort do yake. Eh, kijana ako like, na tulikuwa tumeongea na huyu madhe. That is it manze. Aliniambia yeye ndo ataifunga na ukitaka kufunguliwa nyumba usort deal, usort do, Yeye ameona hata ngojea mpaka hiyo Monday. Kijana yeye mazee ako hapo tu amepigwa tu na butwa like sasa nitadu nini? Immediately caretaker akarudi kwa nyumba akajifungia, like akaendelea na usingizi yake, na jana akapigia boys wake akamwambia, mazee, caretaker ameniambia hiyo nyumba si amefunga, nyumba imefungwa na msee wa huku mwenye huku. Boys akamwambia, mazee usijali, juu mimi huishi solo, kuja ulale leo, kesho tutajua venye tutafanya. We step ukuje kwangu tu spend night huku, kesho tutajua venye tutakatekeleza. Juu sasa lazima tumsort, juu kama hiyo ndio kitu anataka, juu huwezi kaa nje mazee. Kuja tu ulale huku, kesho tutajua venye mambo itakuwa. Na kijana bila kuwaste time akaenda huko. Hiyo place alikuwa anakaa ni place ilikuwa na security, so hakuwa anaogopa anything. Ameenda huko safely, amefika. So kijana ako hapo anajiuliza like nitatoa hii do wapi manzi? Mi sina do yoyote manzi, sina do, nitafanya nini? Ye kijana akaona uongo mbaya manzi, venye nimekula ngori town manzi, hapa sasa ni kitu nitafanya manzi, hata sitabishana na huyu manzi. Si kwa muda wa miezi 3, so ni 4K times 3 ilikuwa ndo ngapi? 12K. Kasema manzi, 12K kuipata saa hii ni ngori. Juu nimebegu madhi ya kutosha manzi, kitu nitafanya manzi naona nikichange location. Akiwa hapo akajitaka mkutano, akakuwa like sinasikianga si lazima hata ufunguliwe nyumba, si ndio? Na nasikianga mtu akienda Kanairo na ajitume mambo inaweza kuwa fiti, si ndio? What is the worst thing which can happen? Nikiamua kutoka kesho ni ama hii mtaa, ni kitu gani ita happen? Huyu madhi atachukua vitu zangu aende aziweke kwa store, so vitu zangu zitakuwa safe, si ndio? Na kama vitu zangu zitakuwa safe, what can I do? Si ni change tu location, badala nianze kung'ang'ana venye nitapata 12K na huyu madhi anaonekana ni mang'aa, si ni change tu location. Juu kama tulikuwa tumeagree vizuri na ameshindwa kuvumilia for 3 days afunge nyumba, unadhani tutakaa na peace hapa kweli? Mimi na yeye tutakuwa in peace? Ah ah. Tutakuwa tunashindianga tu ngori, kukosana tu kila saa. So boys wetu akaamua hii story hata sitaambia mtu. Hata ile kazi ya Monday, manzi, hiyo kazi hata sitaitegea manzi. Kesho, wallahi kesho na step. Kesho na step naenda Nairobi na sitaki kujua what next. Lazima ni step niishie Nairobi manzi. Naamka kesho nayo nao nikimbie Nairobi manzi, nianze life afresh, niondokee hizi ngori manzi, juu sasa hata nikiendelea kukaa tu hapa ni like kung'ang'ana tu, na nasikianga Nairobi ukijituma vizuri, mambo itajipa. What is there, mimi nita step na nitaenda Nairobi. Sitaki kujua kama nitapata job Nairobi, sitaki kujua kutaenda aje manzi. Wacha kwanza nifike mtaa, nasikianga mtaa kuna kuanga na opportunities, nifike mtaa niangalie hizi opportunities venye ziko. So kijana yetu ashaamua anaenda Nairobi. Sasa swali ilikuwa naenda Kanairo kwa nani manzi? Nitaenda Nairobi kwa nani? Akiwa hapo quick fast akakumbuka manze kuna msee fulani anakuanga ameoa auntie yake, na huyo msee aliacha akikaa Nairobi. Immediately bila kuwaste time akasema huu ndo msee nitaenda kwake. Akampigia simu hapo akamwambia niaje manze, nataka kustep kukuja Nairobi. Manze huku maisha imenipeleka mbaya manze, nimefungiwa nyumba na naona the best option juu mimi sina rent, nimedaiwa miezi 3. Manze kitu mzuri yenye naweza fanya saa hii, decision mzuri naweza fanya ni kukuja Nairobi manze, nitafute opportunities huko. Nikipata do nitakuja huko nilipe huyu madhe tena anirudishie vitu zangu, juu najua kitu atafanya ni atazipeleka store na manze ni kungori like huyu msee hawezi nifungulia nyumba nilikuwa sijamlipa, so nataka kustep huko manze. Huyo msee akamwambia you know what manze, I'm really sorry for you, na kama unataka tu kukam Nairobi manze, we jipange ukam kesho, nitakuwa tu hapa, hata kesho sitaenda job, nitakuchill, nitakupick manze, ukuje tukaekae hapa like 1 to 2 days na kila kitu itakuwa poa, we usijali, kuja nitakupick. Huyo msee alikuwa anakaa umo. So boys, kesho yake ameamka hapo, ameamua in fact kitu nitafanya sitaambia mtu, nitaambia ubeshte yangu nafai kuisha Nairobi na nirudi. So asubuhi imefika, amepigia beshte, ameongelesha hapo beshte yake mwenye walala na yeye, amemwambia unajuaje bro, kuna shughuli nilikuwa nataka kufanya Nairobi leo, Manzee, na nataka nikimbie na nirudi, nitakuja kushughulikia hii story ya keja nikirudi. Nataka nikimbie Nairobi by saa 2 ya usiku nikuwe nimesharudi. Boys akamwambia haina mambo, we kimbia Nairobi ufanye hiyo shughuli, nitakuja hapa nikuhost tena hata kaa ni 2 days before ujue venye utafanya na keja. Manze usijali, I got you. Boys akakuwa like mi na step, nataka kutoka nje kidogo, so wewe ukijiprepare hapa, kama utamaliza kujiprepare nikiwa sijakaa, utaniwekea kifunguo place fulani. Akamwambia mahali atamwekea ufunguo, mimi nitakuja nichukue ufunguo niingie kwa keja. So wewe funga nyumba vizuri, uniwekee funguo place fulani. Na ikakuwa hivyo, boys wake akatoka akaacha msee wetu hapa. So msee akiwa hapa anakumbuka, wait a minute, asubuhi nikitoka kwa nyumba niliacha kama nimefua manguo. Alikuwa amefua trouser mbili na shirt, alikuwa amefua trouser moja na shirt mbili. Akaamua, you know what, sitasumbuka naenda na Kanairo na nini, nitakimbia pale niende nichukue zile manguo nikuja hapa, hizi ndo nitaishia nazo Nairobi. So at least niko na tunguo naweza kaa nazo huko before nijue what next. Kijana quick fast akatoka nje mbio akaenda kwake, akanunua hapo carrier bag ya 20 bob, utu carrier bag to red, akanunua bag moja ya 20 bob, akaenda pale akachukua manguo zake akanua vizuri, akaziweka kwa carrier bag na karudi huko kwa msee wake, akang'ara hapo vizuri. Na manzee kuangalia akaona, manzee niko tu na open shoes, sina closed shoes, sina kiatu yenye naweza ishia nayo mtu. Akasema, hata sijali, nitaenda tu na hiyo open shoe, nitaipanguza vizuri niende nayo, sitaki kujua naenda Nairobi nikiwa aje. Manzee naingia Kanairo manzee, na nitatekeleza huko vibaya sana, nitajituma like what is this, I will send myself like what is this. Amse akakame into a decision, akajipanga panga hapo, and without long akamaliza kujipanga, akachomoka. Si hata kujipanga, akamaliza kuchukua tunguo hapo, akatoka nje, akaenda akaingia stage. Alikuwa already sha set ufunguo mahali ameamua set. Akaishia stage, akapigia msee akamwambia, manzee nimeishia ufunguo, nimekusetia hiyo place, tuonane jioni. Na msee akastep bila kuambia mtu yeyote, ameenda akiwa ameenda akiendanga, lakini hakuna mtu anajua. Ni hivyo kijana gone. And within like 3 hours kijana akakuwa amefika Nairobi hapo safe. Na kufika Nairobi akapigia huyu msee ameoa auntie yake akamwambia, you know what manze, nimefika Kanairo, tebu nitumie location ya Umoja place nitakam. Akamtumia hapo location ya Umoja 1, na msee akastep akaenda mpaka kwa msee, na msee akamreceive. Yeah, and that is it. Akafika Kanairo safe, akalakiwa hapo na huyo msee ameoa auntie yake, and that is it. Akaenda hadi kwa nyumba, ni kuchila hapo na kupanga sasa venye kijana atakaa hii Nairobi. Okay, msee wameongea hapo, amemwelezea of course ile story venye kulienda, akafungua nyumba, kila kitu, venye maisha imekuwa ikimpeleka mbaya. Msee akamwambia usijali manze, tutaishi hapa pamoja. And of course huyu boys wetu hakuwa anataka huyu msee aambie auntie yake, but msee akamwambia haina haja nikudanganye manze, lazima niambie auntie yako uko area. Akapigia auntie yake hapo akamwambia, msee akaambia auntie yake, you know what manze, auntie manze, usiambie mtu yeyote kama niko Kanairo, hakuna mtu anajua kama niko huku, so usiambie mtu yeyote kama niko mtaa. And that is it. Akamwambia okay, sitaambia mtu yeyote. So wamekaa hapo first day, wamekaa hapo second day. Now on the third day, something unusual happens. Something funny and heartbreaking in happen. Msee ako hapo amefanya tu, wanaendelea tu na life vizuri. Huyu msee anamwambia jioni hiyo jioni sasa akamwambia, manzee, kuna kitu nataka kukuambia na sijui utaichukulia aje manzee. Anti yako anataka kuja mtaa, yeye hukuja kunisalimia severally na ameniambia anataka kukuja kesho manzi. Sijui tutafanya aje. Anataka kuja huku mtaa kunigotea, na akikuja anatokanga time siku yenye atataka, huwa simu limit time yenye atakaa huku, so anaweza kuja hata agonge hata one month. So sijui tutafanya nini manzi. Anti yako, yes, tulimwambia unakuja huku, lakini anti yako amesema anataka kuja mtaa. Sijui ni kujua ajui kama huku ana place ingine ya kwenda ama sijui ni nini, lakini manzee Hivyo ndo kuku amesema anataka kuja mtaa na anakam kesho. Na in fact sioni kama kuna kitu naweza fanya nimwambie asikuje kesho. Ameamua na anakam. So wewe sijui utafanya nini. Sijui utaishia wapi manzi, juu kuko hivyo manzi. Yeah, sijui ni kama hakuwa anajua kama unakuja hapa ku stay for a quite long, but yeye sijui, nimemwambia uko area, akaniambia yeye hataki kujua, ujipange ujue venye utafanya, anakam kesho. Ameniambia nikwambie ujipange. Boys wetu ako like wa hii nayo ni ngori sasa. Hadi wewe unajua hii ni ngori. Saa hii sina msee najua Nairobi, unataka niishie wapi? Msee akamwambia okay, yeye na ngori, wacha ni chill mpaka jioni before saa 6 ya usiku huko. Takuwa nishajua kitu nitadu. Msee amechill hapo, amechill hapo na kitu saa 4 ya usiku anakumbuka, oh, wait a minute. Kuna msee tulisoma na yeye, na huyo msee aliniambia anakuanga Nairobi. Tebu nivutie huyu msee tenje juu ni age mate yangu, nimwelezee hii ngori nisikie venye atadu. Ako hapo ametafuta namba yake, ameitafuta, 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 ameipata, akamwambia ni aje bro? Manzee nilikuja Nairobi na msee naishi na yeye manzee anipeleke poa, ananiambia ni step out kesho. Manzee na sijui na step niende wapi. Is it possible? Is it possible? Nikistep nikuje kwako nikae hata one week. Msee anamwambia akae hata one week na hata job hana. Anakaa hiyo one week, then after one week afanye nini? Ameshaelezea boys wake akamwambia manzee hata sina job. So nataka nikuje ni step kwako. Nijue venye nitafanya manzee. Msee akamwambia usijali we come. Mimi in fact sina girlfriend, utakuja tu push maisha huku tukijua venye kutaenda. Boys akasikia relief. Msee alibambika. Kesho yake aliambia msee, ukianza kwenda beba ufunguo yako. Kesho kuna place nitaenda. Si uliniambia unataka ni step? Kesho kuna place nitaenda, beba ufunguo yako ndo nitaacha kama nimekufungia nyumba vizuri, nitaishia. Of course by this time wase wa hii place alitoka huku Kitui ashampigia simu akamwambia, you know what manze? Manze sioni nikikuja nikirudi huko Kitui tena. Nimeamua kukaa huku Nairobi. Manze hizo ngori ziko huko manze niziondokee juu mimi siwezi afford 12K ya kulipa rent manze. So usiambie msee yoyote, lakini ujue sirudi mtaa, sitarudi Kitui hivi karibuni. Nitarudi nikipata ndo naweza lipa huyo msee, kuja nimlipe anipe vitu zangu, nikuje niendeleze life, nikuje niendelee na life Kanairo. Msee akamwambia okay, I got you mister, ambia msee yote manze, just be safe there manze, no focus. So unajua tuna fight for our destiny, focus wewe. Usiende huko uanze kuchase tule tusichana twa huko nasikianga tunakuanga after money. Wewe ukienda huko focus. Na ikakuwa hivyo, akakubaliana hapo na msee wake wa Kitui na kila kitu kikakuwa sawa. And on that next day msee akajiprepare vizuri, akabeba kale ka carrier bag kake ka red, kavalia hapo zile open shoes zake na ka step kwa msee wake. Huyo msee wake sijui vizuri alikuwa anaishi wapi. Akastep kwa huyo boys mwingine wake, akaenda wakachila hapo na walikaa like one month. Msee within that one month akatafuta job, akapata job pipeline, and after one month msee akahama na akaenda kuishi kivyake. And that is the story of our guy venye alijipata Kanairo. Alikuja Kanairo ajui like naenda wapi, ajui anaenda hakuwa anajua like nitaanzia wapi nikifika hii Kanairo. Alifika Kanairo, luckily akapata job, akapata msee akamhost one month and that is it. Saa hii ameishi maisha poa. Anasemanga like hii life everything is all about risking. Usiwahi jali like kutaenda aje. Take that one risk move. Hiyo risk move ndio itakuletea a breakthrough. So hivyo ndo kulienda na kijana akatafuta do akarudishia ule, akaenda akalipa ule madho wake wa Kitui, akachukua vitu zake akazipeleka hata ushago. Na hivyo ndo kijana yetu alijipata Nairobi, and by the time ananipigia hii story, kijana yetu hata ashapata kabiashara huku Nairobi na maisha iko like mufti, ashapata hadi familia. So kijana ako like maisha imemkubali, maisha imeshamkubali. That is the story of our guy and that is our fourth episode of our story time. Season 1 tunakimbiza kukimbiza. And guys, mlisema mtakuja na vikundi?
Mlisema hamtanitafutia wasi wa subscribe, si ndio? You will not share my story, si ndio? I got you. Don't share, you don't share. Nitawapigia stories mpaka mkuwe like, ah, huyu kijana. Ah, huyu kijana ana deserve subscribers. Ana deserve more subscribers and more views. Nitawapigia story mpaka msikie tu mna feel kushare tu. Unamaliza kusikiza story yangu and without wasting time unaingia hapo kwa share, una copy link, unaenda una post kwa status, una post kwa page yako kwa account yako FB, na unatumia hata mabeshte zako, unawaambia, you know what, this guy deserves some subscriptions and views. Hebu muingie msupport kijana yetu. Ndio guys, hata before niende, mic yangu leo imenisumbua, kakitu kakudungilisha hapa kalipotea, so every time I'm like naiweka hapa ndo iweze kupick sauti vizuri. So you guys don't worry, nitanunua kakitu kingine kenye nilikuwa nafinyilia hapa kalipotea. So in the meantime, acha ikae hapa kwa mfuko, bora ipick sauti vizuri. Guys, bye, and as usual, guys, I love you, mwah. Msubscribe, and guys, signing out.